Make hapo kwanza ncheke mheshimiwa, maana Gen Z wanateswa sana na mapenzi mheshimiwa. Mheshimiwa, nani kakuruhusu uongee mheshimiwa? Nani kakuruhusu uongee? Kaa chini, kaa chini. Hii ya mwisho mheshimiwa, hii na kuahidi ni ya mwisho mheshimiwa, hii ya mwisho mheshimiwa. Najua umenichoka mheshimiwa kwa hoja zilizopita. Nipo kwa ajili ya Gen Z, sipo hapa kutaka sifa. Nina kero nyingi, naomba mzipokee, na matatizo ya akili, kwa hiyo msinifokee. Kabla kupoteza muda, naweka hoja mezani. Mambo yamebadilika, wala sio kama zamani. Kuna mambo mengine mheshimiwa yanakela, yani mpaka mishangazi siku hizi wanaomba hela. Hizi pisi za 2000 tatizo hazieleweki. Tunatamani kuloga lakini waganga feki. Mheshimiwa, hata mapenzi tuna force, huwezi pata dawa yao, labda ukamuulize Cox. Mheshimiwa, huku wengine wanaliwa kwa chipsi kavu, mke wa mtu sumu, ila maziwa kwa mashalavu. Nampa kila kitu na hisi utapendwa, labda cha ajabu anakuja analiwa na wababa. Mheshimiwa, hawa watoto wapo kasi, usipokuwa na hela upate hata view once. Maana Gen Z nao wanapenda vya dezo, sehemu ya kutoa pesa wao wanatoa maelezo. Usipokuwa na hela mheshimiwa utoboe, unaweza ka request mzungu online akaja koi. Mzungu. Hey, huku mambo yamekaa kiuni, huwezi pata utelezi, labda uteleze bafuni mheshimiwa. Labda hapa nikupe mifano, bando langu ila nikitaka video call 5,000. Mheshimiwa, huku hakufai. Ukiona nalilia mtoto wa mtu basi namdai. Alafu vijana wanapambana kwa bidii, ila cha ajabu mafanikio yapo kwa Uncle T. Uncle T? Niache bana, nachanganyikiwa, maana wengine wanapika, wengine wanapakuliwa mheshimiwa. Mimi nachoka na ya mambo mheshimiwa, mimi nachoshwa na ya mambo. Hebu mheshimiwa toka nje, mheshimiwa, mheshimiwa toka nje. Security mtoe nje huyu mheshimiwa. Toka nje mheshimiwa. Huyu chize. Mheshimiwa umenishtukia eh? Mheshimiwa umenishtukia. Au nimejiamulia mambo mheshimiwa?